Yep, bana Harmonize anazidi ku break zero records ambazo wengi walishindwa kuziweka kwa miaka mingi sana mara baada ya kutoa albamu yake ya Visit Bongo, na kwa muda mchache tu ama muda mfupi tu imeweza kuingia katika trending za mitandao mbalimbali. Katika mtandao wa Boomplay, Visit Bongo ya Harmonize album hiyo imekuwa ni moja kati ya album ambazo zimekuwa most streamed album ndani ya muda mfupi, ikishikilia nafasi ya kwanza, na hii rekodi bana inaenda kutekenya ama kwenda kufanya mambo makubwa sana, kwa sababu namba moja ameshika Harmonize na albamu yake ya Visit Bongo, namba mbili ikiwa imeshika kwa Chris Brown, albamu yake inaitwa 1111, alafu Swahili Kid ya D Voice imeshika nafasi ya tatu, alafu nafasi ya nne inaenda kwake Ben wa Sauti Sol. So ni moja kati ya record kubwa ambazo Harmonize anazidi kuzifanya kupitia albamu yake mpya ya Visit Bongo. Wewe ukiwa kama mdau, una kipi cha kuzungumza juu ya hili? Nataka nisikie ukisema hapo, una kipi cha kuzungumza juu ya hili na ujio mpya wa albamu hii ya Visit Bongo umeichukuliaje na unaionaje na utaiona inafika wapi? Niambie kwenye comment section.